Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa, Freeman Mbowe ameitaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuhakikisha inawashirikisha kikamilifu wadau wote muhimu katika zoezi la linaloendelea nchi nzima la uhakiki wa majina ya wapiga kura katika daftari la kudumu ili kuondoa hofu kwa wananchi ya kutopiga kura kutokana na baadhi ya majina kutoonekana katika daftari hilo kwenye baadhi ya vituo. Jamila Omar ametutumia taarifa ifuatayo.
Bwana Mbowe anatoa rai hiyo akiwa wilayani Hai mkoani Kilimanjaro wakati akichukua fomu ya kugombea ubunge jimbo la Hai kupitia Chadema, ambapo anasema mmoja wa wadau muhimu wanaopaswa kushirikishwa katika kila hatua ya uboreshaji wa daftari hilo ni wanasiasa ambao wanaowajua kwa ukaribu wapiga kura wao.
Shirikisheni viongozi. Panapotokea jambo, toeni taarifa kwa viongozi, toeni taarifa kwa vyama. Vyama ndio wadau na ndio vyenye wapiga kura. Sisi kama vyama vya siasa ambao ndio wadau wakuu hatujui taarifa hizi, lakini ni dhahiri Chama cha Mapinduzi ambacho ndio kina serikali kwa upande wa pili kina taarifa zote kutoka kwenye tume. Shirikisheni vyama, shirikisheni wagombea katika kupeleka message nyingine vijijini, ili zoezi hili tulijenge kwa kuaminiana.
Lakini malalamiko ya wananchi na viongozi dhidi ya zoezi la uhakiki wa majina ni yapi?
Mimi nilitazamia kwamba, na naona iwe changamoto kwa mtu kuhakiki pawe pale mahali ambapo watu wamejiandikisha, manake ndipo wanaweza kufika, ndipo wana taarifa na ndipo hasa mahali ambapo wanapafahamu.
Mfumo wa utoaji taarifa kwa wananchi kuhusiana na zoezi hili nao unalalamikiwa.
Wapiga kura wale waliojiandikisha hawana taarifa kwamba nini kinaendelea. Na mimi kumbuka nilikuja hapa nikaomba mnipe ridhaa kama chama nitangazie wananchi kwamba kinachoendelea kwa sasa hivi ni hiki na hiki na hiki.
Lakini kwenye ofisi yangu sina taarifa yoyote kama kuna zoezi la kuhakiki.
Mimi kama mwenyekiti wa kijiji sikupata taarifa kabisa.
Na je, kwa upande wa tume wanalizungumziaje suala hili?
Kuna wengine wanaonekana kwamba walijiandikisha Mwanza lakini kura watapigia hapa. Hao nao tunawapa kadi nyingine mpya. Ikifika tarehe 1 mwezi wa 9 mpaka tarehe 5 kutakuwa na uhakiki tena wa Tanzania nzima wa kuweza kuangalia kama hizo changamoto ambazo sisi tumeziona na wananchi waliojiandikisha walizoziona, je, zimefanyiwa kazi?
Na mwishoni, Freeman Mbowe anatoa rai kwa tume ya uchaguzi.
Kama kuna watu watavuruga uchaguzi mwaka huu, ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi pale itakapojaribu kufanya lolote la makusudi au la bahati mbaya kujaribu kukibeba chama chochote cha siasa nje ya misingi ya sheria na haki.
Zoezi la kuhakiki taarifa za wapiga kura waliojiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura limekamilika katika baadhi ya mikoa ikiwemo Arusha, huku baadhi ya wananchi wakiendelea kulalamika kuwa taarifa zao hazikuonekana na hawajui hatima yao katika suala hilo. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.